Fahamika kama Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuli. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 28 kwa shule za umma. Akizungumza baada ya kuzuru shule ya upili ya Mukumu, Machogu alisema pesa hizo zitatumwa kwa shule juma lijalo, akiongeza kuwa shule ya Mukumu itatengewa shilingi milioni 10 zaidi kwa ajili ya kurekebisha madarasa pamoja na bweni ili kuzuia mkurupuko wa magonjwa.
Commission officer. Thank you.
I want to assure Kenyans that funds for capitation for our junior secondary schools and senior secondary schools has now been given to us by National Treasury, and we are dispersing the funds to all the schools in Kenya by next week. The total amount of capitation funds that the government has been able to give for this quarter is 28 billion. We are also giving 10 million to this school by next week because we will be able to have money available to replace all the asbestos, all the buildings. We are going to come up with new iron sheets such that we replace the iron sheets which were put there years, years ago. And you have seen I've commissioned that particular machine today. So once you drink the water from the purifier machine, that is good water for human consumption.